Kuna vyakula fulani fulani ambavyo yafaa ujiepushe navyo katika huu mwezi wa nne wa ujauzito. Na chakula cha kwanza ambacho yafaa uweze kujiepusha nacho ikiwa uko mjamzito wa miezi 4 ni unywaji wa chai au vinywaji ambavyo viko na ile kemikali inayoitwa caffeine. Kwa hivyo usinywe chai kwa wingi, kahawa kwa wingi, koko kwa wingi. Zile vinywaji ambazo ziko na caffeine zinaweza kusababisha mimba yako ikiweza kuharibika. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujiepusha navyo. Kitu cha pili ambacho cha kujiepusha nacho ni ulaji wa wale samaki wakubwa wakubwa baharini. Kwa hivyo kuna watu washazoea kula vitu kama vile papa, wale tuna wakubwa wakubwa. Nitakusihi sana ukiwa mjamzito uweze kujiepusha navyo. Kwa hivyo kutokana na kuwa wale samaki mara nyingi huwa wako na kemikali ambazo ni hatari. Kuna samaki wakubwa wakubwa ambao wako na kemikali kama vile mercury, kuna wengine wako na ile antifreeze ambazo zinaweza athiri ubongo wa mtoto wako. Kwa hivyo utapata umejifungua mtoto lakini akawa na matatizo ya kiakili. Kwa hivyo ni vizuri uweze kujiepusha nacho. Chakula cha tatu ambacho yafaa ujiepushe nacho ikiwa ni mjamzito wa miezi 4 ni ulaji wa mayai, nyama, kuku ambazo hazijapikwa zikaiva kabisa. Kwa hivyo unataka kule vyakula hivi ambavyo nimevitaja wakati vimeiva kabisa, kutokana na kuwa hivi vyakula wakati mwingine huwa viko na bakteria na viini ambavyo vinaweza kusababishia infections, na kwa vile uko mjamzito, kinga ya mwili huwa iko chini kidogo, na ni rahisi sana wewe kuweza kupoteza maisha yako, maisha ya mtoto wako na hata ujauzito wako. Kwa hivyo hakikisha kama unakula vyakula hivi viwe vimeiva kabisa. Kategoria ya nne ambayo yafaa ujiepushe nayo ikiwa ni mwanamke mjamzito wa miezi 4 ni matumizi ya chumvi kwa wingi. Kwa hivyo chumvi huwa iko na impact kubwa sana katika utendakazi wa figo zako. Kwa hivyo ni vizuri uweze kulimit, usitumie chumvi kwa wingi. Kundi la tano ambalo pia yafaa ujiepushe nalo ni matumizi ya vitu ambavyo viko na sukari kwa wingi, kwa Kiingereza tunaita sweeteners. Kwa hivyo kuna juisi ambazo zinauzwa kwa supermarket, kuna vyakula fulani fulani ambavyo viko na sukari kwa wingi, keki, vitu vyenye viko na sukari kwa wingi. Vitu hivi vinaweza kusababishia ukawa na ile diabetes, kwa sababu kuna wanawake huwa wanakuwa na ile pregnancy diabetes, na ukitumia vitu hivi vinaweza kusababishia ile diabetes ikawa worse zaidi. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuepukana navyo wakati huu wa ujauzito wako. Na kategori ya sita ambayo yafaa ujiepushe nayo ikiwa ni mwanamke mjamzito wa miezi 4 ni matumizi ya unga, sana sana ule unaouzwa kwenye supermarket, ule uliosagwa. Kwa hivyo tunasema refined flour, na hii inatokana na kuwa mara nyingi ile fiber huwa ishatolewa, lakini mara nyingi pia vile vitu ambavyo katika supermarket huwa vinawekwa zile tunaita preservatives. Na hizi preservatives ni kemikali ambazo mara nyingi huwa zinawekwa katika kiwango fulani, lakini zinafahamika kusababisha madhara fulani fulani katika ukuaji wa mimba na hata kusababisha mimba zikatoka. Kwa hivyo ni vizuri sana ikiwa uko mjamzito, kama ni unga wa sima, tafuta mahindi yako ya kawaida, akaushe, apeleke kwenye mtambo, asage na kadhalika. Na mara nyingi huu utafiti, kuna watu huwa wanajifungua watoto hawana matatizo yoyote, kwa kutokana na kuwa labda wamekula wa supermarket na kadhalika na hawakupata matatizo, lakini wajua katika maisha kuna kitu tunaitwa probability. Kwa hivyo inawezekana kuwa kitu hakijatokea kwa mwingine lakini kikatokea kwako. Kwa hivyo ni vizuri uweze kucheza safe kabisa. Jitahidi kutafuta vitu ambavyo mara nyingi havijakuwa refined. Na tumai nimeweza kueleza vitu fulani fulani ambavyo vinahusiana na vyakula kwa mwanamke mjamzito wa miezi 4. Ikiwa uko mjamzito na umefikisha miezi 4, naelewa kuna changamoto utakuwa unapitia ama unapatana nazo. Nitakuombea kila laheri ili uweze kujifungua salama kufikia mwezi wa 9 wa ujauzito wako. Na ikiwa kuna maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha maswali yako, na natumai tutaweza kupatana katika video zitakazofuata.